Ladies and gentlemen, ni kwa mara nyingine tena kwenye mitambo ya BMV TV Online, na leo kwenye kipindi chetu cha School Purpose tuko na wanafunzi hapa. Tutauliza mambo mojawapo ambayo yanajiri na kusemwa hasa kwenye elimu ya hapa kambini. Eh bwana, mambo vipi?
Safi mzuka.
Unaitwa nani baba?
Anaitwa Bya Mungu Tumaini aka Big Boy Loma Kiadi Kuvrila Mshidi Flavor ya Sala.
Asante sana. Nafikiri unasikia majina ya aka Big Boy Lomi Kiadi Kuvri Ambushira Sala. Asante sana kwa majina yako. Bwana, tutuambie vipi kuhusiana labda na mtihani wa leo?
Mtihani wa leo ulienda vizuri. Naamini kwa tumaini yangu nilivyotumika pale nimepata.
Na kipi ambacho labda umekiona ni kigumu sana ambacho kuna changamoto iliyokupata darasani labda?
Changamoto baba, nilibana na mkojo kuomba ruhusa, Silviana kataa. Ilinisumbua sana.
Hivi una matumaini kabisa kuna uwezekano ambao upo wa wewe kufaulu diploma yako kwa kiasi kikubwa cha percent kama ngapi?
51.
51. Hiyo tumaini ipo.
Ipo.
Bwana, upande wangu wa kulia pia mambo vipi kaka?
Poa.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa JZ William, kwa jina la shule naitwa William Zakaria.
Asante sana. So, unaweza kutuambia vipi kuhusiana na mtihani?
Mtihani changamoto ni nyingi sana. Ila kusikia leo, mimi kwa upande wangu mtihani umeenda vizuri kabisa.
Ndio, kipi ambacho umeona labda ni kigumu mule darasani ambacho kilikuwa kikupatia changamoto haswa zaidi?
Surveillance ilikuwa ngumu sana. Hata ukitaka kumwelekeza mwenzako ajaze hata zile jibu, yani hawamiruhusu kabisa.
Bwana, mambo vipi kaka?
Shwari.
Unaendeleaje?
Zuka kabisa.
Niambie kipi kimejiri, naona uko hapa.
Ya, mimi nipo hapa kwa ajili ya mtihani.
Ndio.
Na nimeona tu mtihani umeenda tu vizuri.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Asa Juma.
Asa Juma, tuambie huu mtihani ambao unaofanya ni mtihani labda wa taifa ama vipi?
Huu ni mtihani wa taifa.
Taifa gani?
Taifa la Kongomani.
Taifa la Kongomani.
Ndio.
Hivi nikikuuliza swali kuhusiana na taifa lenu unaweza kujibu?
Ndio.
Niambie rais wa tatu wa nchi yenu ya DRC anaitwa nani?
Rais wa tatu wa nchi yetu anaitwa Joseph Kabila Kabange.
Shukrani sana. So kaka, mambo vipi kaka? Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Espoir Kado aka Panji Chaenyo.
So unaweza kutuambia vipi kuhusiana na mtihani wewe pia?
Mtihani wa leo ulikuwa uko fresh tu.
Kipi ambacho labda kilikuwa ni rahisi sana kwako wewe kufanya?
Rahisi sana ilikuwa ni kujaza jibu tu.
Ilikuwa ni kujaza jibu. Kipi ambacho pia ilikuwa ni kigumu?
Sikuona kigumu.
Hukuona kigumu. Wewe kwa mambo yameenda poa.
Yako yente kabisa.
Unasema nini kwa wale ambao labda mambo yameenda kidogo na ugumu?
Wale nawapa pole tu.
Unawapa pole. Yeah. Okay, shukrani sana. Bwana, mambo vipi brother?
Poa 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 kabisa mzuka.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Salama salama.
Naona leo tayari umeshaandika hadi percent kwenye nguo yako, vipi?
Percent kabisa nimeandika kwa sababu nimejiamini na nilivyotumika.
Kuna uhakika gani ambako unafikia kipindi cha kuandika percent kwenye nguo yako?
Uhakika upo kwa sababu kufuatana na akili yangu kweli nimeona nimetumika hili.
Umetumika really. Mtihani gani ambao kidogo ulikuwa kwako ni mgumu kati ya mtihani yote ambao umefanya?
Mtihani uliokuwa mgumu ulikuwa mtihani wa hesabu. Unajua hesabu bana inachemsha akili sana. Ndio ulikuwa kama mgumu kwangu.
Kipi ambacho napokia kilikuwa ni rahisi sana kwako mle darasani?
Rahisi nilikuwa nacheka sana, ndio ilikuwa rahisi yangu mle.
Oh, rahisi yako kitu mle ndani ilikuwa ni kucheka sana. Shukrani sana ndugu. Na lakini ni kwa mara ya kwanza kabisa kwenye BMV TV Online na tujue jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Manase aka Vagaboy Venase. Ndo majina yangu.
Shukrani sana ndugu yangu. Bwana brother, mambo vipi?
Poa aisee.
Naona tayari wewe naunga mzee.
Kama kawaida.
Mzuka.
Mzuka.
Mambo ni aje?
Ayente.
Bwana, tuambie unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Matias Faiz bin Ruadebele.
Ruadebele. Tuambie unamaanisha nini hilo jina Ruadebele?
Mfalme wazuri.
Mfalme wazuri. Shukrani sana ndugu yangu. Utatuambia vipi kuhusiana labda na mtihani wa siku ya leo?
Mtihani leo ulienda vizuri kabisa, tena fresh aisee, bila shaka.
Kipi ambacho ilikuwa labda ni changamoto kubwa sana uliona mle darasani?
Changamoto tu nilitisha hawa polisi, maskari lazima walinikimbia.
Yaani ni tishio kubwa, askari wanakutazama na wanakukimbia. Sasa tutaamini vipi askari kukuona na kukimbia?
Wenyewe mimi ndani ndio kwa story yao.
Kwa tuamini mpaka kwenda kuwaulizia wenyewe story yako wewe.
Hizi zipo.
Na hizi zipo.
Yeah.
Shukrani sana. Bwana, mambo vipi brother?
Kama kawa mwamba.
Mzuka?
Inapanda kabisa yani.
Naona tayari mambo tayari, uniform tayari yani.
Ya, kama kawa.
Hebu utaniambia nini?
Ya, sasa niseme tu kwamba wazazi wetu labda tegemea mambo mazuri kwa sasa, watu hao tumejiandaa kivizuri na ndio kama hivi tumewakilisha section yetu ambayo ni TV. Ya, tumeweza kuiwakilisha na japo tulianza kwa changamoto nyingi, lakini tunategemea mambo yatakuwa mazuri na ndio kwa maana tunafurahi hata mwenyewe ukicheki ni bango nini huko nyuma ukicheki.
Okay, shukrani sana ndugu yangu. Naona wewe kweli umeshaandika mpaka na percent zako.
Yeah.
Kwa kuna uaminifu gani ambako tunaamini utapata?
Hizo percent.
Ya uaminifu upo, maana tumejipanga kufuatana mtihani, so ndio kwa maana tumeamua kuandika, na maana tumejiamini kwa kuwa tulijipanga muda mrefu. Ili swala tulilikalia chini kwa siku zilizo hapo nyuma, bali ni kitu cha kitambo, muda mrefu sana tumeshajipanga kuhusu jambo hilo. So wazazi wategemee mambo mazuri kutoka kwa wanao, licha changamoto ya maswali ambayo yametoka, ambayo sio walimu wetu ambao waliweza kutufundisha hapa ya, lakini mazuri yanakuja tu kama kao tulikuwa tumeshajiandaa tayari, so hamna kipya kama kao tutawakilisha chama.
Shukrani sana ndugu yangu. Nafikiri hapa ni Bienve TV Online na kwenye mic ni Ifukise Chumba Boy. Nyuma kamera ni GM Mega.